Kero yangu kubwa, mlipuko unazidi na vumbi. Ibanda tuko wasilika, sehemu yote hii Ibanda tuko wasilika, hatuko salama, kuanzia watoto mpaka na sisi wakubwa. Ili eneo lote naishi hapa Ibanda hapa eneo la Wachina.
Unaishi wapi mama? Eneo gani hapa?
Juzi kulilipuliwa mawe yakaingia mpaka ndani yakataka kuua mtoto. Unaona? Kule kule ndiyo kero yangu hiyo, na mlipuko mkubwa sana wanapolipua, yani watu mpaka wanakimbia. Jamani, tufanyeje? Tumekuita wewe mkuu wa wilaya uje utusaidie na uangalie mazingira tuliyoko nayo, tunakokaa, tunakaa karibu nao, hatuko mbali na wao, lakini kuambia wakali na hawatusikilizi.
Jamani, kuna changamoto tena kubwa kwa wawekezaji. Jamani, walilipua mlipuko ukaja hadi nyumbani kwangu. Pale nyumbani kuna watoto. Hawa watoto kidogo tu wapondwe na lile jiwe, nisinge kuwepo. Jamani, tuteteeni hawa watoto, nanyi wahurumie. Lakini mkiwaambia Kaimani, ukimwambia Kaimani, nilimwambia akadai Kaimani anasema hivi, kwani popote mtoto anakufa. Kaimani ananitamkia tamshi kama hilo. Ni Kaimani yuko hapa, Kaimani huyu hapa.
Unamjua huyo Kalimani? Hebu nionyeshe yuko wapi? Wewe bwana,
Ukimwambia Kaimani anasema
ngoja dada. Wewe kwa nini unaambiwa jiwe limeruka nataka kuwa mtoto, unasema mtoto popote atakufa?
Kulikuwa na watu wengine labda nao wasaidie.
Wewe kwa nini ulisema hivyo?
Mi pale tulipolipua nilifika eneo la tukio, alikuwepo mwenyekiti na raia wengine walikuwepo pale.
Kwa nini ulisema hivyo?
Sijamtamkia hivyo mama.
na alisema.
Tuendelee mama.
Unaona, sasa nisinge kuwepo sasa, hawa watoto si wangeadhiriwa na lile jiwe jamani. Baba tuhurumie. Alafu tuko karibu na lile jiwe, karibu na mlima. Wakilipua vumbi inakuja na lile jiwe linakuja, utakimbilia wapi? Hatuna pa kwenda. Mimi hoja yangu ni hiyo tu jamani.
Tukio sio jana, ilikuwa juzi. Tulilipua hapa alafu nikapewa taarifa kwamba kuna mawe yameruka, yamepita kwenye ile miji miwili ile. Yakaanguki
Mlipuko umetokea hapa. Ilipolipuka hapa jiwe likaruka.
likaruka mpaka kwenye
Likaenda mpaka kule.
ikabidi nije sasa niangalie.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 11.
Jioni.
Nikaja nikaangalia, kweli nilikuta mawe mawili, moja lilikuwa kwenye huu mji, lingine lilikuwa mbele ya zile nani, ile migomba pale. Wananchi.
Lina ukubwa gani?
Jingine ni kama hili hapa. Hili.
Hili. Hili dogo. Dogo hili la kwanza.
Hili la kwanza hapa.
Hebu leta hilo afisa biashara.
Ile tuliwaambia wayaache pale, sasa sidhani kama yameondolewa.
Hilo
Tuliwaomba wananchi wayaache pale yale mawe.
Chezo. Ni hili hili.
la staili hii hapa, ila sio hiyo.
Likaruka mpaka kule.
Alafu lingine
Kengine kalikuwa kadogo. Hapana, ni size hii hapa kidogo.
Kwa hiyo ikalipuliwa, likaruka likaenda mpaka kule la saizi hii.
Ndio.
Na wananchi walijua kwamba mlipuko umetokea hapo.
Ndio, walijua na tulikuwa tumeshatoa taarifa. Waga tunatoa taarifa kabla ya kulipua.
Sawa. Kwenye eneo hili ninayoweza kuyasema ni mambo yafuatayo. La kwanza, lazima wenzetu wa Tume ya Madini mrudi kwa maelekezo ambayo tutayatoa pia mwishoni. Kama mlipuko unaweza ukafanyika na jiwe likaruka kwa umbali mrefu, tafsiri yake ni kwamba Tume ya Madini msipochukua hatua za haraka za kufuatilia aina ya vilipuzi vinavyotumika na aina ya ulipuaji unaofanyika na mazingira yanayozunguka. Tunamshukuru Mungu kwamba jiwe limelipuliwa hapa na limeruka umbali mrefu, hatujapata madhara kwa mwanadamu. Sijui leo tungekuwa tunazungumza kitu gani? Sijui tungekuwa tunazungumza kitu gani? Kwa lazima muangalie aina ya ulipuaji unaofanyika kwenye maeneo haya.
na tutafute suluhisho. Lakini la pili, lazima tuwasimamie hawa wawekezaji wafanye program mbili muhimu. Wafanye program ya EIA, Environmental Impact Assessment, lakini pia wafanye program ya ESIA, the Environmental and Social Impact Assessment. Hizi mbili zikifanyika zitatusaidia. Wakifanya ESIA na wakifanya EIA, tutapata majawabu ya namna gani ambavyo miradi yao hii inatakiwa kutekelezwa. Lakini kama mradi utafanyika bila kuwa na Environmental Impact Assessment ambayo mmejiridhisha nayo pamoja na Environmental and Social Impact Assessment, kazi itakuwa ngumu. Kwa hiyo lazima katibu tawala tuwaandikie wenzetu hawa, Tume ya Madini na wenzetu wa NEMC wasimamie athari za kimazingira na athari za kimazingira na kijamii zinazozunguka shughuli hizi za ulipuaji pamoja na uchakataji wa kokoto kwenye maeneo haya. La tatu, Tume ya Madini mmetoa leseni hapa, leseni takriban 3. Tutaenda mbele, tutarudi nyuma. Niliwahi kusema tulivyokuja kwenye mgogoro hapa, kama wawekezaji hawatakaa na kuzungumza lugha moja, nilisema hili jambo litakuja kuwaleteeni shida. Sasa kitaalamu unaweza ukasema labda kuna mlipuko umepigwa hapa, jiwe limekwenda mbali kitaalamu. Kijamii, kinzengo nzengo, unaweza kukuta kuna mtu ana manunguniko amesoma dua zake na yeye, sasa jiwe limelipuliwa limeenda mbali. Kwa hiyo ninachotaka kukisema ni nini? Migogoro ya leseni hapa bado haijafika mwisho. Tume ya Madini, shughulikieni migogoro ya leseni. Mwisho kwa viongozi wetu. Yaani hili jambo mimi sitaki kumhukumu mtu yoyote. Ila najua sasa hivi kila mmoja kwenye moyo wake. Hebu vuta tu taswira ya kilichotokea jana. Kila mmoja tu kwa nafasi yake. Vuta taswira kilichotokea jana. Vuta taswira, vuta taswira kichwani. Watu wengi hao wanalalamika. Ukimaliza kuvuta hiyo taswira, njoo kwenye kikao cha ndani. CSR hakuna kitu, hakuna nini, hakuna nini, vumbi, maji. Ukimaliza hapo, njoo kwenye site ya kwanza. Sikiliza hoja za wenye leseni. Tulikuwa na makubaliano mangapi? Matatu. Mawili tayari. Moja bado. Ukitoka hapo, chukua tena hoja nyingine. Jiwe limeruka huku, limekwenda hadi linataka kupiga mtu kule, lakini hasira zote zimeenda kwenye leseni ya ngapi? Yaani ukichukua vyote hivyo, chukua vyote hivyo, alafu kwenye moyo wako anza kuhitimisha. Hivi hapa kuna nini? Sasa hiyo sitaki mimi kuhitimisha. Kila mmoja ahitimishe kwenye moyo wake. Kila mtu kwenye moyo wake ahitimishe mwenyewe kwamba hivi ikoje hii? Mimi niwaambie, nafasi tulizo nazo leo ni za mpito. Mamlaka tulio nayo leo ni ya mpito. Kuanzia ngazi ya chini tutumie vyema nafasi tulizo nazo bila kuwaonea watu. Tusiwaonee wawekezaji, lakini pia tusiwaonee wananchi. Na tusiwe na upande. Upande wetu iwe ni sheria, taratibu, kanuni na miongozo, na upande wetu iwe ni haki kwa wananchi. Tukijichanganya eneo hilo, huku chini hakutatulia, migogoro itakuwa ni mingi kila siku, kila siku, kila siku.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tumamghamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tumamghamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mghamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mghamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.